Mtume saa salama asema katika hadithi, kullu muskirin haram wama askara kathiruhu faqalilu haram.
Naam, naam
Sasa illa au sababu ya kuharamishwa vileweshi ni kule kulewesha, na ili kwa sababu tuhifadhi akili yetu kama Waislamu, kama binadamu, tusilewe, tusipoteze ile akili.
kabisa.
Lakini kumbe wanasema wenye kutumia vitu kama hivi, kama bangi, mgokaa, miraa, hivi havileweshi hivi, bali vina stimulate. Kustimulate ni kule kuamsha hisia na kukufanya uwe na morali ya kufanya kitu zaidi. Mfano mimi nikivuta bangi nikisema nataka kulima hapa mpaka pale, basi nitalima sehemu ambayo kwamba ilikuwa siwezi kulima kama sikuvuta bangi. Na wengine pia wakasema ikiwa nitakula mraa mimi usingizi sitolala, nitaandika kitabu nitakimaliza.
Unajua shekhe,
Sasa itakuwa je?
unajua shekhe, kuna hatari moja lazima ifahamike.
Naam. Naam.
Unajua, afadhali kula kitu ambacho mara moja kimekulewesha utaweza kukiacha, kuliko ni kula kitu ambacho kwamba kinakulewesha pole pole. Hichi kitu madhara yake yanakuwa mabaya zaidi kuliko ni mfano kama pombe ya mnazi. Pombe ya mnazi wale wenyewe wanaokunywa, mtu akunywa chupa moja chupa mbili tu tayari stimu imeshaingia.
Naam.
Lakini mgokaa unaweza kula hata pakti 5, stimu yake inaingia polepole,
Wewe bado inaingia pole pole. Lakini kumbe ikiingia haitoki.
ile ikiingia haitoki, inabakia pale ndani.
Ni sumu. Ni sumu.
Sasa ile kukuleta madhara haikupi madhara leo, lakini itakupa madhara baadaye. Tuangalie mfano hivi sasa. Hivi sasa ndoa, talaka zimekuwa nyingi sana. Kijana anaoa Januari, ikifika Disemba ashaacha.
Naam.
Ushaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu tendo la ndoa ndani ya nyumba halifanyiki. Na wengi wanaotumia migokaa, wanaotumia miraa, wanaua sehemu zao za siri zinakuwa hazina nguvu.
Uliza.
Hii ni miongoni mwa madhara yanayopatikana katika mgokaa na miraa. Hilo la kwanza. Pili, leo hii wewe umeoa binti ya watu, mtoto anabaki nyumbani mpaka saa 8 za usiku, wewe huja kuja. Niambie, hiyo ni haki kweli?
Si haki.
Hiyo sio haki. Mtoto ana haki zake, anazihitaji. Binti, wewe umekaa kwenye maskani unakula mgokaa, unaangalia mipira, unaangalia nini, ndio baada ya siku mbili tatu mashekhe wanapata shida ya kesi wanazopelekewa na mabinti.
Yani unasema mtu wa mgokaa yeye hana nafasi ya kufanya kazi. Ni kutafuna na kwenda kulala.
Basi peke yake.
Akiamka anataka pesa akanunue tena atafune alale.
Ehe. Sasa wewe umelala saa 6 za usiku au saa 7.
Kwa hivyo hafanyi kazi huyo.
Kuamka kwako ni saa 6 za mchana.
Yani kwa hivyo tukataza, twajiuliza hawa watoto wetu watafanya kazi saa ngapi?
Watafanya kazi ngapi?
Na binadamu ni kufanya kazi. Yani kukuza uchumi katika nchi ni kufanya kazi.
Ni kufanya kazi.
Lakini hawa watakuwa mazombi, hawafanyi kazi.
Ndio unaona kazi nyingi sana huku kwetu pwani zinachukuliwa ni watu kutoka, kwa sababu huku wenyewe hawajiwezi.
Sasa kwa hivyo sisi tunasema hivi mashehe, tunasema haya yote ni kwamba ni Gavana Fatuma Achani apige marufuku kama wenzake walivyopiga marufuku, ili tutakuwa sasa tuenda sambamba, tuenda njia moja Kwa hivyo tunamwambia Gavana Achani abadilishe kauli yake kwamba yeye hata bali, lakini yeye ani aban miraa na migoka ili si Kwale siwe ndio njia ya kuingilia.
Ndio kabisa.